Saa 4 na dakika 18 saa za Afrika Mashariki. Unaendelea kusikiliza idhaa inayokupenda kwa ajili ya Allah Subhana wa Ta'ala, ikiwa leo ni tarehe 18 mwezi Januari mwaka 2024. Karibu katika siku nyingine ambapo tunakuletea kipindi ukipendacho cha Women's Corner. Women's Corner kinakujia kila Jumatatu mpaka Alhamisi kuanzia saa 4 mpaka saa 5. Ni saa 4 na dakika 19. Karibu katika kipindi cha Women's Corner, tuko pamoja mpaka mwendo wa saa 5. Mimi nafahamika kama Samira Geloro na siko peke yangu studioni, niko na Madina Ida hapa.
Mhm.
Tunataka kuchambua mada fulani hapa ambayo Madina anasema hapa hiyo mada itakuwa inaguza watu wengi sana.
Mhm.
Ile mada ni Madina, ni swali ambalo limeulizwa, wanasema kwamba
Mhm. Ni swali limeulizwa. Mhm. Je, eh,
je, ni wanawake ndo wanasababisha watoto hawapati radhi za baba yao?
mhm. Za baba, yaani kumekuwa na tetesi kuwa sisi akina mama tunasababisha watoto wetu wasipate radhi za baba.
Baba zao.
Ehe, sasa tunawauliza mashabiki, je, ni kweli? Na tutajadili tu sababu ambazo zimetolewa.
Je, ni zimechipuka, zimetolewa, kwa nini inaweza kuwa ni wanawake ndo wanasababisha hilo?
Mhm. Kweli. Mhm. Mimi naunga mkono kwa asilimia 70 kwa sababu sisi wanawake tunaghafilika kwa njia moja au nyingine bila sisi kujifahamu, bila sisi kufahamu, kwa sababu Samira, unaishi na majirani, ndugu, jamaa, marafiki, na pindi tu huyu mwanamke akikosewa na yule mume, kitu cha kwanza watu wa karibu zaidi kuwalalamikia au watu karibu zaidi kuwafahamisha nini ambacho anapitia ni wale watoto wake. Sasa huyu mama jambo ambalo anaghafilika analifanya kwa sababu amekosana na mume wake, anajaribu pia kuwakosanisha watoto wake na yule mume. Kwanza watu wakikosana sasa ya watoto kuwa baba yenu mbaya, baba yenu hanijali, baba yenu hanipendi, baba yenu sijui hajukumiki.
Naam, anabadilisha akili ya watoto mbaya.
Sasa matamshi kama hayo, kumbuka huyu mtoto ni kama karatasi nyeupe, anaandika kila kitu anachoona, anachosikia.
Naam, ndio. Anakuwa nayo, anakuwa na hicho kitu kwenye akili.
Ehe, yani anakuwa na chuki. Ndio maana hivi sasa unakuta akina baba wengi wanalalamika, wanasema watoto wangu hawanijali. Kumbe kosa lilifanyika hapo nyuma, wakati ambapo ulikuwa unamfanyia madhila, unamfanyia dhulma yule mama yao, ukitoka ama watoto walikuwa wanaona, ama baadaye badala ya mama kurekebisha labda akili za watoto wake, anawakonfamia kweli, si umeona baba yenu amenipiga, hanijali, hatujali, soma kwa bidii mwanangu, uninusuru mimi mama yako, huyu baba yako ni mnyama, umeelewa?
Hapo nyuma. Naam.
Matamshi kama hayo ndio yanasababisha huyu mtoto kujawa na chuki, alafu mwisho wa siku huyu mtoto kesho akifanikiwa, kesho akipata kazi, anaanza sasa ku revenge yale yale alikuwa anaona baba anamfanyia mama yake, ama yale yale ambayo mama alimwambia baba yake alimfanyia. Sasa huyu mtoto anaanza sasa kufanikisha, wanashirikiana na mama.
Ndio.
Mama kwanza, mama anamwambia vipi? Nashukuru Mungu mwanangu umefanikiwa. Naye mtoto anasema mama, maneno yako ndo yalinipa motisha wa kufanikiwa, motisha wa kutia bidii. Sasa huyu baba ambaye alikudhulumu atatambua.
Wanamtambua mama.
Ndio maana unakuta sasa hivi akina baba wengi, wazee wengi wametelekezwa katika mitaa, kisa na maana sisi wanawake, kisa na maana tabia ama dhulma ambazo walifanyia mama zao watoto wake. Sasa ni jambo ambalo tunafaa tulikomeshe, kwa sababu si vizuri ukosesha watoto wako radhi za baba zao, kisa na maana umedhulumika, kisa na maana sijui umefanywa jambo ambalo halijakufurahisha, kwa sababu kumbuka yule ni baba ya watoto wake, na kama tunavyoelezwa radhi za wazazi ni radhi zake Mwenyezi Mungu.
Baba zao. Naam. Ndio. Muhimu sana. Ndio.
Ikiwa huyu mtoto atakosa radhi kwanza za baba, bila shaka maisha yake yatakwenda ndivyo sivyo, na si haki huyu mtoto kudharau baba yake hata kama alifanya nini.
Itakuwa ya dhiki.
Mimi kwa maoni yangu sioni ni sawa.
Na nitakupatia mfano nyingine.
Mhm.
Sote tunajua kwamba kuna wababa ambao ni wazuri, wanajukumika pale nyumbani, wanawalipia watoto wao karo, lakini unakuta kwamba baba anapofanya hayo majukumu, anampatia mama pesa za school fees aende kulipa, inakuwa ni kama yule mtoto anaamini kwamba si baba yake ndo anatoa zile pesa, ni mama yake.
Mhm. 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 Naam.
Hasa na mama yake hamwambii kwamba hii pesa ni babako ametoa.
Kweli.
Anajua kwamba yule mtoto anajua kwamba ni mama yake ndo amemtolea pesa. Sasa mtoto anakuwa na ile kitu kwamba mamangu ananipikia, mamangu ananifanyia hivi, ananipeleka shule, ananilipia school fees, baba hakuna kitu ambacho anafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Watoto wengi wanakuwa hivyo, Madina.
Kweli.
Na ndiposa tunataka kuuliza tu wanawake, kwa nini tunafikia hatua kama ile?
Mm. Mhm.
Mbona hatuwezi kuwaambia watoto wetu mazuri ambayo baba zao wanafanya?
Mhm. Kweli tunawaambia tu mabaya.
Mhm. Ndio.
Ni kweli tunawaambia tu mabaya.
Mhm.
Baba kwa mfano akose kuleta leo chakula, hautamwelewesha mtoto kuwa labda kuna kupata na kukosa.
Mhm. Ndio.
Baba yenyu kikweli amejitahidi, lakini leo riziki hajajaliwa ya kutosha, hiki ndo ameleta, kesho muombeeni.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Lakini sisi akina mama wengi unakuta tuna take advantage.
Mhm. Ndio.
Baba yenyu mzembe, baba yenyu hatujali, ampeleka pesa nje kwa nyumba ya pili, ya tatu, nne.
Mhm. Mhm.
Na sasa hatujui kuwa tunawaponza watoto wetu bila sisi kujua, tunajenga chuki ndani ya roho zao.
Mhm. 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 Na ni rahisi sana, tukumbuke kwamba ni rahisi sana mama kubadilisha akili za mtoto wake kwa sababu huyu ni mama ambaye 100% yeye ndo anakaa siku nzima na watoto, anashinda na watoto.
Mhm. Rahisi. Mm. Mhm. Kweli.
Watoto pia kwa sababu mama ndo amebeba yule mtoto tumboni, watoto wanaishia kumpenda zaidi ya baba.
Mhm. Kweli.
Kwa hivyo unakuta mtoto huyu akiaminishwa mambo mengine inakuwa anaamini 100%.
Mhm. Kweli.
Ehe, 07274445 0738648881. IQRAFM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam.
Kwa jina naitwa Mzee Ali Highway.
Karibu sana.
Mimi nafikiri kuna wakati mlileta hichi kipindi na mkawaelezea kuhusu talaka wangu na mtoto wangu.
Mm, mm, mm. Ndio.
Sasa huyu kijana amemaliza form 4
Mhm.
na amepata D flat.
Amepata?
D flat.
Mhm. B.
Hata zaidi juu hapo.
B,
Sasa
Mhm.
B ama D.
namkalisha chini,
Mhm.
Mhm.
mwambia haya yaliyopita yashapita, sema sasa nataka kwenda kusomea gani?
Mhm.
Haya, amsikiza mamake, amwambia wachana naye wewe, hata mimi nitakutafutia kosa fine. Atatafuta yeye, lakini mwenye kupita ni yaani, mimi sifai kuuliza wala sifai kungojea atakaloniambia,
Mhm. Mhm.
unaelewana?
Mhm.
Mhm.
Sasa hii mama kupoteza kukosa radhi mtoto kwa baba, hakika tunatoka kwa kina mama, kwa sababu huyo mtoto kutoka nasari mpaka amemaliza form 4, mimi nafanya kila kinachotakikana kufanya.
Mhm. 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 Mhm.
Mwisho wa kwisha nauliza shule, kuna deni lolote huyu mtoto adaiwa? Natumiwa mpaka message hadaiwi hata bali yeye atudai sisi certificate zake.
Mhm.
Kwa hivyo mimi sirudi nyuma, bado nangojea uamuzi atakaomwambia mamake.
Mhm.
Basi kijana anaambia baba, mimi nataka soma somo hili, manake ni yeye na mamake, na mimi nilikuwa na muadvise kama itawezekana aingie technical school ya ufundi, ili akitoka pale, ikiwa ataajiriwa sawa, aajiriwi nimfungulie kazi, ajiendeshe kimaisha.
Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
Lakini bado mama, ufunguo ni ule ule, achana na babako wetu tulia, mimi nitakwambia utasoma somo gani. Salamu alaikum.
Wabarakatu. Asante sana.
Waalaikum salam.
Shukran sana. Network kidogo ilikuwa inasumbua, lakini angalau tumempatapata.
Tunampa pole. Mhm. Tunampa pole.
Aha, pole sana kwa masaibu ambayo unapitia.
Mwenyezi Mungu amsahilishie.
Mwenyezi Mungu kweli kabisa.
Umeona kuwa ni kweli? Mhm.
Mhm.
Sisi wazazi wa kike tutawakosesha watoto wetu radhi za baba zao bila sisi kujua, kwa sababu umekosana na baba, lakini watoto Hawajakosana na yule baba, mbona wakosanishi?
Mhm. Mm. Ndio.
Mbona umwaminishe kuwa mimi ndo kusema katika maisha yako, ilhali pia baba ana mchango na ana haki juu ya yule mtoto. Nadhani ni jambo ambalo lafaa likomeshwe, Samira.
Kama uko na sababu zako za kibinafsi, wewe na mume wako mmekosana, usijaribu kuwahusisha watoto na wala usitake watoto wajue ni nini ambacho mlikosania, kwa sababu hiyo ndo inasababisha watoto pia wa take sides.
Naam. Naam. Kweli.
Mtoto akiaminishwa mabaya kuhusu babake ataamini kwamba mamake ndo mzazi mzuri na mwema, na saa zingine ni uongo, ni makosa, kwa sababu baba pengine hana makosa, lakini mtoto ameaminishwa tu kwa sababu huyu mama anamchukia baba, basi inakuwa ni mtoto ndo anateseka hapo katikati.
Kweli. Kweli.
Msikilizaji, sijui kama unaamini ndo kitu ambacho kinaendelea siku hizi. Msikilizaji, nataka tu maoni yako. 0727444454, 0738648881, 0738648881. Pia vile vile nitumie ujumbe wako mfupi na sisi tutasoma ujumbe wako. Nasema asalamu alaikum. Wa alaikum salam. Mariam kutoka Umoja unasema unapongeza kipindi sana. Ni kweli wamama wengine wanafanya kosa kubwa sana. Katika karne hii watoto wamewachukia baba zao sana.
Kweli.
Asante sana Mariam kutoka Kibra, shukran sana, tuko pamoja. Msikilizaji, 0727444454, 0738648881. Lakini pia Madina, kuna wengine wataiweka hivi kwa sababu kuna baadhi ya wanaume na nasema tu baadhi, si wote. Kuna baadhi tu ya wanaume ambao majukumu yao hawafanyi vizuri. Unakuta baba ndio amezaa watoto, lakini majukumu ya nyumbani amemwachia mwanamke, na ndio conversation ambayo tulikuwa nayo juzi. Nikasema kwamba kuna wababa ambao hawafanyi majukumu yao. Unakuta mama ndo analipa rent, mama ndo analipia watoto school fees, mama ndo anafanya kila kitu ndani ya nyumba, baba yuko tu pale physically, lakini majukumu yake hayatekelezi vizuri. Nikasema kwamba pengine in another scenario ni kwamba hawa baba ambao wamama wanaaminisha watoto kuwa ni wabaya ni baadhi yao hawa ambao hawatekelezi majukumu yao vizuri.
Ni sawa, sikatai, lakini kumbuka ni baba yao. Wewe ndo ulikubali kuolewa na yule baba yao. Sasa jaribu kutafuta mbinu mbadala ya kuwaelewesha watoto wako. Usiwaaminishe watoto wako kuwa baba yenu mzembe, baba yenu hajukumuki, baba yenu, jaribu.
Lakini kama hajukumiki, Madina, nitawaambia vipi mtoto wangu kwamba anajukumika?
Unatafuta yani mbinu, usimueleweshe kuwa mtoto baba yenu hajukumiki. Yani tafuta maneno ya busara, umueleweshe kuwa jamani, katika maisha haya maisha si rahisi. Kuna kupata, kuna kukosa, baba yenu hajapata kazi. Alafu ukiwa watu wazima na akili zao unaweza kuwaelewesha, lakini kuanzia wadogo unajenga chuki, dharau. Unakuta mwisho wa siku huyu mtoto hamuheshimu baba yake, wengine mpaka inafikia wanampiga, kesho watamrusha nje ya nyumba. Sidhani ni haki yako kuwaelewesha watoto wako ubaya wa baba yao.
Iqra FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salam.
Ni Rajab kutoka Gerezani.
Karibu.
Karibu sana.
Na nataka kusaidia mada niseme hivi, kuna mambo haifichiki. Alafu sisi hapa Kikundi kuna msemo usemao kila mtu hujengewa na zile miti ametafuta. Kama ametafuta miti inaenda kwa utajengewa nyumba hivyo hivyo tu. Mzee anafaa kuonyesha mapenzi kwa ile nyumba. Juu wakati ulimsikia hiyo mwanamke ulianza kumbembeleza, umuonyeshe unamuonyesha mapenzi, anakula kila kitu ambacho anataka, alafu sasa baadaye sasa anakuja pale unajua sasa ataingia kwenye himaya yangu, sasa nifanye vile nataka. Sasa watoto wanapatikana wanapatikana kwenu ndio hawa au kai na hawa watoto kwa mapenzi ni matusi tu. Ukilipa school fees kwa sababu ni wajibu sasa, na unafanya tu ukipiga makelele ukitoa matusi.
Alafu baadaye unaona watoto tu hawatakuwa wanakuangalia tu hivyo kwa sababu hawana uwezo, unampiga mama yao. Unataka sasa mama amepigwa na baba yake alalamika nani? Wa kwanza ni watoto
Mm.
juu wanasikia.
Mm.
Alafu sasa baadaye sasa wewe ndipo sasa unaanza kulalamika kwamba wakati utakuwa huna nguvu, sijui watoto wanakudharau, wanafanya nini?
Mm. Mm.
Wewe ndiye unajua sisi nguruwe ni haramu kwetu, lakini kuna msemo usemao nguruwe inajikanga na mafuta yake yenyewe.
Mm.
Kwa hivyo wazee waonyeshe mapenzi na familia sawa, na wakuwe na vikao kwa na watoto wao kwa njia ya mapenzi, na kama kuna makosa urekebishe kwa njia ya mapenzi, sio kurekebisha kwa njia ya matusi.
Mhm. Ndio. Mhm.
Ili na wewe ukizeeka sasa atakuja kukujali, na kama hatakujali sasa, ukisema baada yako vizuri,
Mhm.
ikiwa hata kujali, Mwenyezi Mungu atakuja kukujali kwa sababu wewe mwenyewe ulisasa baada yako vizuri.
Mhm.
Kwa hivyo wamama, kama unataka silent death, hebu teso hapo, alafu sasa usiambie mtu wa ploti ama usiambie watoto wako, mzee atajua huyo haongeagi, atakuja kukuua.
Mm. Mm.
Zungumza, hata kuku ukivuta kidogo tu inawika.
Okay, asante sana.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Madina, nafikiri nimemwelewa huyu bwana, lakini pia wacha niseme hivi kidogo nieleweke.
Mhm. Mhm.
Ikiwa mimi ni mama halafu baba anatekeleza majukumu yake yote kwa nyumba, baba ni mzuri, lakini mimi nimeamua kuaminisha watoto mengine, basi hata mbele ya Mwenyezi Mungu napata dhambi.
Kweli.
Lakini kama wewe ni baba uko pale, uko tu pale umekaa, hautafuti pesa ya chakula, hutafutii watoto pesa ya kusoma, hakuna kitu ambacho unafanya.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hata kukalisha watoto wako chini na kuzungumza na wao imekushinda.
Mhm.
Wewe uko tu pale tu, yaani uko hai, lakini hakuna kitu ambacho unafanya kama baba.
Kweli.
Unataka niaminishe vipi watoto? Hata watoto wanaona, si eti hawaoni.
Mhm. Naam.
Watoto pia wanaona kwamba wewe hakuna kitu ambacho unafanya. Sasa nitaaminisha vipi watoto kwamba wewe ni baba wa maana?
Wajua hapo wewe kama mama wafaa utumie busara, kwa sababu yote tisa kumi ni baba yao, na vile utakavyowaelewesha, licha ya wao kuona, maneno yako ndo yataaminika zaidi.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa wewe kama mama, kwa sababu unahofia watoto wako kesho wasije wakadharau baba yao wakakosa radhi zao, radhi za baba yao. Sasa tumia maneno ya ubusara kuelewesha watoto wao, na ukiona kuwa huyu baba basi imefikia mahala ambapo hakuna usaidizi, mwisho wa siku wale watoto watadharau baba yao zaidi. Ndio maana hapo tunaambiwa achaneni kwa wema, badala ya kukaa katika ndoa ambayo mwisho wa siku utasababisha watoto wako wenyewe wadharau yule baba.
Mm. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa nadhani si haki kuwaaminisha watoto wako maneno ambayo yatawafanya wachukie baba yao, kwa sababu hapa tunazungumzia radhi.
Mhm. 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 Mhm.
Radhi ni kitu tofauti sana, na kuna msemo tunaambiwa mzazi akosei.
Mm. Mm.
Sasa wewe kama mama, hebu jaribu kutumia busara na jaribu kuwaelewesha watoto wao, yani watoto wako maneno ambayo hayatawafanya watoto wako wadharau baba yao, kwa sababu kesho utaondoka, labda baba habaki, itakuwa vipi?
Mhm. Mm. Mhm.
Hata kama baba ako vipi, hata kama mama ako vipi, wale watoto muliwaleta nyinyi wawili, mulijaliwa na Mwenyezi Mungu nyinyi wawili. Sasa nyinyi wawili msiruhusu tofauti zenyu, mapungufu yenyu yaadhiri hawa watoto.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hawa watoto tuwalinde kwa njia yoyote ile.
Mhm.
Mtoto akiwa mkubwa, akibalehe, akioa, labda akiolewa, hapo sawa, ashakuwa mtu mzima. Lakini hapa wakati ambapo watoto wanakuwa, kwanza kuanzia miaka 7 kupanda, tofauti uangalifu sana, kwa sababu hapa mtoto anasoma kila kitu anachoona, kila kitu kinachotendwa.
Mhm. Mm.
Sasa ukiona huyu si baba mwema kwa watoto wangu, mbona uruhusu watoto wako waangamie kisa na maana ni yule baba?
Mhm. Mhm.
Sasa hapo ni ukae chini na yule baba, na ndio maana najihusia na nawahusia wenzangu haswa ambao wameoa wameolewa, usiruhusu mateto yenyu, ugomvi, vita vyenyu muvifanye mbele ya nani?
Mm. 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 Mhm. Mhm. Mhm.
Ya hawa watoto.
Watoto. Mhm.
Hebu jificheni huko ndani, piganeni, fanyeni yote ambao mtafanyana, lakini msiruhusu hawa watoto Wafahamu, kwa sababu huyu mtoto akifahamu haujui anatafsiri nini kichwani, na kesho utamsababisha mtoto wako asiwe mume bora, asiwe mke bora. Kesho utasababisha mtoto wako adharau ima ni mama ama baba. Sasa tuwalinde, yani ni lengo langu ama maoni yangu ni tuwalinde hawa watoto, hata kama mama ako vipi, baba ako vipi, tujitahidi kuwalinda. Tusiwaeleweshe mambo hadharani vile alivyo, kwa sababu ukimwelewesha mtoto jambo moja haujui vile amelitafsiri kichwani. Na ndio maana sasa hivi watu wengi wamekosa radhi za mama, radhi za baba, kisa na maana malezi ambao wamekulia. Mimi naamini mzazi akosei.
Ndio. Haya, Madina naamini kwamba mzazi hakosei.
Akosei, hata akikosea hajakosea, kwa sababu radhi zake muhimu, kwa sababu nikikosa radhi za mzazi nimekosa radhi za Mwenyezi Mungu.
Lakini
Sasa niko mwangalifu sana.
Kwa masheikh wetu pengine waingie hewani watueleweshe radhi.
Kweli.
Tunapozungumzia radhi ya mzazi tunazungumzia wazazi wote, hata kama mzazi ni mbaya na ubaya gani.
Mzazi hakosei.
Hii radhi ambayo tunazungumzia ina maana gani? Inampata vipi mtoto? Nataka tuzungumzie hilo.
Jamani,
Nataka tueleweshwe hii radhi tuna draw line wapi?
Sidhani Samira, nambari ndo hizo wapige, lakini radhi za wazazi hata kama mzazi ako vipi, kwa sababu huyu mzazi ulimpitisha mitihani mingapi hadi ufikie mahali huko.
0727 msikilizaji.
Sasa hivi vumilia yote, jaribu kuishi na mzazi wako vile alivyo, hata kama ako vipi, jitahidi. Mzazi akosei.
Iqra FM, hello. Haya, huyu simu yake imekatika.
Na najua wengi watapingana na mimi.
0727444454. Ehe.
Wengi watapingana na mimi, lakini mzazi akosei, hata kama ako vipi.
Wajua, najaribu kujiweka kwa viatu vya wale wanawake ambao wengi tumepata kesi zao na wengi ambao wako hapa nje Madina. Unakuta mama anasema mimi baba fulani yeye anisaidii na chochote, mimi nimeteseka na watoto, nimejaribu kuomba school fees, naombaomba pale nje mpaka watoto wakamaliza shule, alafu baba yuko tu Madina.
Mbona Sasa swali ni
Sasa baba kama huyu ndo utasema kwamba watoto utakosa radhi juu yake?
Wacha nikuulize, mbona si wewe ndo ulikubali kuolewa na yule baba? Ulikuwa hauna option? Kama alikuwa hakusaidii, mlikuwa mnaishi kisa na maana.
Hapana, Madina hufai kusema hivyo.
Walai, kwa sababu unajua sisi tunapuuza mambo alafu mwisho wa siku matatizo yakijitokeza tunalaumu wengine badala ya kujilaumu.
Iqra FM, hello.
Hello, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana bin Juma.
Mashallah, alhamdulillah, nashukuru sana Samira Shamike Madina, mashallah, Mwenyezi Mungu awajaze kheri, barikie Jude.
Naam. Naam, shukran. Amin sote.
Kwanza mimi kuangalia kwa kitu kimoja,
Ndio.
unajua mashallah, alhamdulillah, kama vile Abu Muhammad anakariri kila mara kwa mara Samira, wallahi kuna njia nne za kumwoa mwanamke, ushaona, lakini njia ambayo imezungumziwa na imebarikiwa ni mwanamke yule yuko na dini, ushaona.
Naam. Ndio. Ndio.
Kwa huyu mwanamke yuko na dini ni kwa sababu ni kwa yule mwanamume yuko na dini, ushafahamu.
Ndio.
Ikiwa wewe mwanaume hauna dini, utajiolea mke yoyote yule unamuona, ushaona, kwa mapendekezo ambayo yako hapo, unaona, kwa mali yake, kwa uzuri yake, kwa fani yake, ushafahamu, kwa familia yake, unaona eh? Sasa ndio ukienda kukutana na mambo kama haya, unakuja kuanza kuhuzunika kwa imekuwa kuwaje. Ushafahamu Samira?
Ndio, ndio.
Kwa yule mtu ambaye mashallah amemuoa mwanamke jili ya dini yake na kwa kujua uongofu wa Allah subhanahu wa ta'ala, kupatikana na matatizo kama haya tunayazungumza hapa sasa hivi, wallahi ni labda ni 0 point something, ushafahamu eh?
Ndio. Ndio.
Lakini wengi sisi tunaoa kwa sababu ya mapenzi, tumemwona darling fulani kwa pale, mapambo yake mazuri na kila kitu, huyo mimi ni mke. Ama unaoa kwa sababu ya pressure ya family, Unaona, ama unaoa kwa sababu unaona wengine wanaoa.
Ndio. Mhm.
Sawa na eh?
Ndio.
Sasa haya yakija kutendeka, ndio unaona mwanamke anapata tabu na mwanamume, kwa sababu yule mwanamume hakujua hukuku za ndoa.
Mhm. Hajui, hakujua sababu za kuoa.
Ushafahamu?
Mhm.
Exactly, hakujua sababu za kuoa, hakujua ni muamala gani ambayo yeye anatakiwa awe na yule mke wake.
Mhm. Ndio.
Ushafahamu?
Mhm.
Pindi wameruzukiwa na watoto wale ni amana juu yao.
Mhm.
Ushafahamu?
Ndio.
Ni nini ambayo mimi napasiwa kuwalisha wanangu, kuwavisha wanangu katika nini hali gani, mali nayoyachuma nayochuma kwa njia gani?
Mhm. Ndio. Mhm.
Ushaona?
Ndio.
Hizi zote utakuta mtu hazifahamu, na yule labda mke pia naye hazifahamu.
Ndio. Mhm.
Ushaona?
Ndio.
Sasa nakuta nyumba inakuwa ile bala belua.
Mhm.
Ushaona? Sasa ndo nashindwa hapa sasa, radhi inapatikana wapi?
Ndio.
Lakini Allah subhanahu wa ta'ala amemuumba mwanadamu na akamwekea sheria zake, na Mwenyezi Mungu ameweka haki za kila mwanadamu.
Ndio. Mhm.
Pindi utakapovunja ile haki, basi wewe utakabiliwa na mambo fulani.
Mhm. Ndio.
Ushafahamu?
Mhm.
Huyu awe labda hajumuiki ama ajukumiki katika hali zake, yuko pale nyumbani, ni baba tu, baba maiti yuko nyumbani, ni mwili tu yuko pale, ushafahamu?
Ndio. Mhm. Naam. Mhm. Ndio. Aha.
Lakini pindi yule mtoto atamkosea heshima yule baba, yule mtoto atakuwa amemkosea Allah subhanahu wa ta'ala, atapatikana na hasira za Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu amemkosea baba.
Mhm. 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 Ndio.
Ushafahamu?
Mhm.
Akiwa atamkosea mama, yule mtoto atapata zile zile hasira za nani? Za Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Ushafahamu?
Mhm.
Yale makosa yanatendeka katika ndoa ni makosa ambayo yako na hukumu yake.
Mhm. Mhm.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Lakini haiwezi kutengamanisha kukosa kwako kupatia mtoto wako riziki ndio yule mtoto sasa akutukane wewe baba.
Mhm. Mhm.
Haisihi namna hiyo.
Mhm.
Ushafahamu eh?
Ndio.
Kwa hivyo kwanza sisi tunashauri kabisa, kwanza watoto, kitu kikubwa sana, waogope sana hasira za Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ziko juu ya wazazi wao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushafahamu?
Ndio.
Kwa hivyo kuogopa hasira za Allah subhanahu wa ta'ala ni kuwaheshimu wazazi kwa njia yoyote ile.
Mhm. Ndio.
Hii ndio itakuwa ndio njia sawa sawa.
Mhm.
Lakini mimi ningesema tu, wallahi ni makosa makubwa sana mwanamke kufanya shughuli mpaka zinamwafikia kuja kumkosea Mwenyezi Mungu mahala, kwa sababu wewe mwanaume umempa hiyo nafasi ya kumkosea Allah.
Mhm. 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 Ndio, ndio.
Huyu mwanamume ni mbaya sana, ni mwanaume muovu sana, haufai katika society, kwa sababu unatuangusha na ni kitu kibaya sana.
Mhm. Mhm. Ndio. Mhm. Ndio.
Kwa hivyo kama kuna wanaume kama hawa, ningeomba sana wajirudi sana ndani ya nafsi zao, wajihesabu nafsi zao.
Mhm. Ndio. Ndio.
Kesho mimi nitakutana na Allah subhanahu wa ta'ala, kabla sijaondoa mguu wangu nitaulizwa kuhusu swala yangu,
Mhm. Mhm.
nitaulizwa kuhusu umuri wangu, nitaulizwa kuhusu mali yangu, nitaulizwa kuhusu watoto wangu.
Ndio. Mhm. Mhm.
Mimi nitajibuaje haya?
Mhm.
Nitamfesaje Allah subhanahu wa ta'ala?
Mhm.
Hii pale sisi tumekuja kuoana na kila kitu, kadhi yako mbele yetu, anatushikamanisha sisi watu wawili kwa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala na si sheria ya mtu mwingine yoyote, kwa kuwa wewe ufate haki ambazo ziko hapa na zimesoma ndani ya Qur'ani.
Mhm. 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 Mhm.
Ushaona? Na kikitokea kitu chochote, basi mutafute njia ya kuweza kusuluhisha.
Mhm. Mhm. Ndio.
Katika njia gani? Ya Qur'ani na hadithi za Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Ushaona? Yani mmeshapatiwa direction yote.
Mhm.
Lakini Samira, leo wapi sisi tunafuata hizo?
Mhm.
Unaona? Kwa hivyo mimi ningesema Samira, kitu kikubwa ni kama vile dadangu amezungumza hapo,
Mhm. Mhm.
kitu kinaweza tokea peke yake ni ikiwa wewe mtoto mamako ametaka wewe umshirikishe Mwenyezi Mungu, basi pale Mwenyezi Mungu amekwambia wewe usikubaliane na yeye.
Mhm. Mhm. Ndio.
Ushaona? Tena akikwambia usikubaliane na yeye kwa jeuri, amekwambia usikubaliane na yeye, lakini uwe na adabu na heshima kwake yeye.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ushaona? Kwa majibu, kwa matamshi, Kwa lugha ya mwili, ushafahamu?
Ndio.
Usije ukamkosea mahali akaingia hii ndani ya roho yake.
Na hapo hapo tu ndo nataka nikuulize swali Bin Juma kabla uondoke. Ikiwa babangu hajawahi kunishughulikia mimi, mamangu amefanya kila kitu.
Ndio.
Sijawahi mkosea heshima na nimekuwa mtu mzima, nimepata kazi yangu vizuri, nimeamua kusaidia mzazi ambaye kihaki alinisaidia ambaye ni mama. Takuwa nimefanya makosa ama nitakuwa nakosa radhi za baba?
Pale kwa kufanya wepesi kidogo, kuitoa katika nini hikma, ni mashallah, alhamdulillah, yule mama amefanya majukumu yake juu yako wewe.
Ndio.
Ushafahamu eh? Na wewe hawezi kurudisha shukurani yoyote kwa mamako kwa kumfanyia kitu chochote, kumnunulia nyumba ama kumfanyia vitu ambavyo viko ndani ya ulimwengu, ikawa labda umeinunua ile shukurani kwake. Ila kitu kimoja kikubwa unaweza kufanya kumkomboa mzazi wako ni ile adabu na heshima ambayo utakuwa naye kwake yeye. Ushafahamu?
Ndio.
Na kuwa Muislamu mwema na Muislamu mzuri zaidi, Samira, ni mapungufu ya yule babako hakukuangalia wewe, lakini kwa utu uzima wake na kwa wewe umepata, ikawa wewe utamwangalia yeye kwa ile udhaifu wake yako nayo, si kwa kumtenga.
Ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Lakini hakuna vile eti kuna njia ambayo unaweza kupata laana kwa sababu
Hukumwangalia baba.
Yani kwa sababu naweza kusema hivi, kuna hadithi moja, Allahu akbar, mashallah, alhamdulillah. Bwana mmoja alikuwa ni sahaba mkubwa, lakini alikuwa akiingia nyumbani ako na kifuko hivi, mamake akiiona,
Ndio.
lakini mamake akiwa anaingiwa na kitu moyoni. Sasa yule sahaba alifikiwa na nini, na umauti, lakini akashindwa kutamka la ilaha illallah.
Ndio.
Ushafahamu? Ikaja mpaka kwa Rasul sallallahu alaihi wasallam, mpaka walitumizwa nini masahaba kina Ali kwenda kwake.
Ndio.
Ushafahamu? Wakajaribu sana wakashindwa, wakamrudia Rasul sallallahu alaihi wasallam. Vipi? Rasul akaenda mpaka pale, na ule alikuwa akiswali akifanya kila kitu katika khairati, akashindwa. Kwa nini? Ako na wazazi wake, akasema iko na mzazi mamake.
Ndio.
Ushafahamu?
Ndio.
Sasa yule mama akiletwa pale akaulizwa, kuna utesi yoyote baina wewe na mwanaye? Akakataa. Ushafahamu? Basi Rasul akasema ya hakika huyu akienda kwa Mwenyezi Mungu kwa hali hii ataingizwa motoni kuchomwa.
Ndio.
Ushafahamu? Na sasa kabla hajakwenda, basi wacha tukusanye mkuni tumchome hapa hapa, akienda kule aende akimalizikie kabisa. Yule mama na akisikia ni sauti ya Rasul sallallahu alaihi wasallam akajua hii itafanyika, akamwambia la, kuna kitu moyoni ilikuwa imeipitika baina mimi na mwanangu. Akamwambia basi msamehe. Ndio yule mama akamsamehe yule mtoto. Ushaona?
Ndio.
Lakini unaona, kwa sababu kulikuwa na kitu ambacho kimepitika, yule mama akaingia nayo moyoni.
Ndio.
Unaona, hiyo ilikuwa ishakuwa kama laana. Kwa hivyo tujichunge sana Samira, siku zote, na nawaambia dada zangu, watoto wetu, binti zetu, hawa wake zetu na kila kitu. Ukifikiwa siku moja wewe haujawahi kusaidiwa na mzazi wako mmoja, na wewe umepata kazi nzuri, uko pale pazuri, usiingiwe na kitu chochote kusema mimi nitamwangalia mama tu, baba hakuniona ama baba hakunipenda.
Ndio.
La, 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 la. Wallahi mwangalie babako kwa sababu ya kujua ile Mwenyezi Mungu anasema waangalieni wazazi wenu wakifikia katika utu uzimani. Katika njia hiyo utakuwa umetengeza kitu kikubwa sana kwako wewe na katika mali yako, na utajiletea rahma nyingi sana. Lakini ukikuwa kinyume na hicho Samira, utakuwa umekwenda pale pabaya sana, na ni hatari sana sisi ambao tunafanya, ndio mambo mengine yanatufikia sisi tunashindwa.
Ndio.
Ushaona, kumbe ni kwa sababu sisi tumetenga mzazi mmoja tukamwangalia mzazi mwingine. Kwa hivyo yangu ni haya tu, inshallah kwa mashaikh wetu na wengine tu wajaribu kutusaidia na wao.
Asante.
Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana Bin Juma, ameweza kutuelewesha vizuri. Ehe, kwa yule ambaye pengine alikuwa pia anajiuliza ikiwa baba hajaniangalia tangu nilipokuwa mtoto, mama tu ndo ameshughulika, nitamwangalia vipi mimi kama nimekuwa mtu mzima na nimekuwa na kazi ya maana, nina uwezo wa kuweza kuangalia wazazi wote, lakini namwangalia mama kwa sababu baba hakunishughulikia. Nafikiri Bin Juma ameweza kuiweka wazi na haifai.
Haifai, haifai,
Mwangalie tu babako, Kama ni kuna makosa alifanya, wewe Mwenyezi Mungu anajua zaidi, lakini wewe usiweze kumhukumu.
kubagua wazazi.
Msaidie tu kwa sababu
Wasaidie wazazi wote wawili.
na kina baba si kwamba wanachukulia hii kama watachukua advantage kupitia kauli ambayo Bin Juma pia ametoa. Ni saidia watoto wako, jukumika pale nyumbani, usija hata si haki kwanza ukimwachia mwanamke kila kitu afanye. Jamani, kuna majukumu ambayo baba ndo anafaa kufanya, lakini unamwachia mwanamke afanye, si haki kabisa. Kwa hivyo tusitake advantage kwa sababu ya ile kauli ambayo Bin Juma ameweza kutoa kwamba ati hata kama baba kushughulika ni vizuri tu kaweza kumwangalia katika utu uzima wake. Hapana. Lakini Madina, nafikiri tunafaa mama kuna majukumu yake, baba kuna majukumu yake, na kama unataka pia Mwenyezi Mungu aweze kukubariki katika maisha yako, hata ukiwa mtu mzima, jaribu kuangalia watoto wako vizuri, usimwachie mama kila kitu. Nafikiri hiyo ndio kitu cha maana ambacho tunafaa kujifunza.
Unajua labda Yote 9 10 ni tufuate amri yake Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu ametuamrisha sisi tuishi vyema na wazazi wetu licha ya vile walivyo, wacha makosa yao Mwenyezi Mungu awahukumu kesho.
Ndio. Ndio.
Usiamue kumhukumu mzazi wako kisa na maana hakufanikisha hiki, hakufanikisha kile. Wazazi wote wawili tuishi nao kwa wema, tuwaangalie kulingana na uwezo wetu, tuwaheshimu na waliotangulia mbele yake tuwaombee dua. Ndio maana mimi nasisitiza mzazi akosei, ni wewe ujaribu kuishi na mzazi wako vile alivyo kwa heshima na heshima ya hali ya juu. Yaani usilete dharau kwa sababu utakosa radhi, na ukikosa tu radhi kama vile alivyotoa hadithi, si maneno yake bali ni maneno ambayo Mwenyezi Mungu ametuamrisha na mtume wake vile vile, swala na salamu zimfikie.
Ndio. Ndio.
Bila shaka ni sisi ni Waislamu, hatufuati maneno tu ya ambayo yanatoka katika vichwa vyetu ama maneno ambayo yametungwa na mwanadamu. Tunafuata amri yake Mwenyezi Mungu, na ukifuata amri yake Mwenyezi Mungu basi utamudu kuishi vyema katika hii dunia na utafaulu hapa duniani na kesho. Mimi tu nasaha yangu ambayo najihusia na nawahusia wazazi wote, tafadhali migogoro yenu ya ndoa msihusishe huyu mtoto, hata ikiwezekana asifahamu. Wewe kama mama, wewe kama baba, jitahidi hawa watoto wako wawe na mtazamo mwema kuhusu baba yao ama mama yao, kwa sababu mwisho wa siku sote ni wapita njia. Ipo siku utaondoka. Yule baba ambaye uliaminisha labda watoto baba ni baya, baba ni baya, mama ni baya, mama ni baya, ndo atabaki. Baadaye akifariki bila hajawapa radhi, itakuwa Mwenyezi Mungu pia hatawapa radhi.
Ndio. Ndio.
Yaani tuwe waangalifu sana, tusiruhusu watoto wetu wachukie baba zao ama wachukie mama zao, kisa na maana sisi wawili hatukupatana. Ni nyinyi wawili, msihusishe kutofautiana kwenyu, msihusishe watoto.
Tofauti zenu msihusishe watoto.
Msihusishe watoto. Watoto, yani wewe kama mama, hata kama unaumia vipi, tafuta mbinu mbadala za kuelewesha wale watoto. Hakikisha wale watoto wanaheshimu baba yao, hakikisha wale watoto wanapenda baba yao.
Ndio.
Na jaribu kumrekebisha huyu mume, murekebishane nyinyi wenyewe kando, lakini mkija kwa watoto, yani muwe vielelezo vyema, kwa sababu wale watoto wanawatazama nyinyi.
Watoto. Ndio.
Na mimi nasisitiza jamani, kwa sisi watoto tutambue wazazi hawakosei, tujitahidi tuishi nao kwa wema vile walivyo, ili tusikose radhi zao, kwa sababu radhi zao jamani muhimu, kwa sababu radhi zao ndo radhi za Mwenyezi Mungu.
Tuwaheshimu. Ni muhimu sana.
Ukikosa radhi za mzazi hapa duniani, pia kesho bila shaka utapata radhi zake Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu atuongoze sote na aongoze wazazi, lakini nasisitiza tena, tafadhali tusihusishe migogoro yetu ya ndoa watoto wetu.
Amin. Inshallah. Naam, shukran sana Madina. Nafikiri mimi sitaongeza kitu hapo, umesema yote. Baada ya muda usiokuwa mrefu tutakuwa unapokea muhtasari wa habari dakika 3 hapa zimesalia igonge saa 5. Mimi nafahamika kama Samira Galoro. Hii ni idhaa iliyo tofauti, zidi kuwa nasi.
Mwanamke wa peponi, mwanamke.